Mwenye sura ndio maisha ya ndoa atakuwa nini? Kumbe wanasema walimwengu, uzuri wa mke ni nini? Sio nini? Kuna watu wakati wa kuoa wametafuta wanawake wazuri wasiokuwa na maadili, wanateseka kwenye majumba. Yapo hayapo? Haya, lengo la kwanza, mwanamke mzuri sana ana sura na rangi, lakini hajatulia, anaziniwa. Huyo mume atafurahia maisha? Lengo la pili la ndoa ni nini? Kumbukeni hapo. Kuendeleza kizazi, eh? Haya, mwanamume umeoa mke mzuri ukajua hapa ndo nitastarehe, lakini huyu mke katika watoto watatu mmoja ratiba uielewi, unaona hapa mimi nimechomekewa. Huyu mume atakuwa na amani? Huo uzuri wa huyo mke utadumu kwenye moyo? Haya, lengo la tatu nini? Kusimamia malezi. Mme kaoa mke, kamuona yeye mzuri, lakini ndani wanaishi dini hataki, Uislamu hataki. Mume anaona kabisa hapa mimi sijapata mama wazuri wa nani? Wa watoto wangu. Haya, huo uzuri kwa mme utadumu? Uzuri wa mke. Haya, lengo la nne la ndoa ni nini? Udugu, eh? Mume kaoa mke mzuri, lakini hapendi ndugu wa mume. Wakija ndugu wa mume sura. Lengo la pili la ndoa. Haya, umeolewa na mwanamume mzinifu. Kwani hamna wanaume wanazini wanagomboa watoto wanaleta ndani? Hao wanaumiza waumizi. Ana hela lakini mzinifu anagomboa watoto analeta nyumbani, utakuwa na amani? Hela zake zitakusaidia? Ulianza kuota kabla ya kulala wewe. Ndoto yako feki. Lengo la nne la ndoa ni nini? Malezi ya watoto. La tatu, si ndivyo hivyo? La tatu malezi mmepatia. La tatu malezi ya watoto. Mume ana hela lakini kutoa pesa kusomesha watoto shule nzuri, ndani hata kununua chakula kizuri, hata fenicha ya kulalia, sitting room kama chumba cha kupigia ramli. Hiyo hela yake itakusaidia? Hivi nyinyi hamna wanawake mmeolewa na wanaume wenye hela lakini mnaisha maisha duni sana. Kila mwaka najenga, najenga. Kile ukimwangalia mke kimbaumbau, ushoga, salamu aleikum. Utakoma. Ulimpenda mwenyewe. Haya, twende lengo la nne la ndoa, mahusiano ya udugu, si ndivyo hivyo eh? Mwanamume ana hela lakini hana mapenzi na ndugu zako mke. Hajali ndugu wa mke. Wanaume namna wapo hawapo? Kila shughuli yani kuna misiba kuna nini, hajali kabisa mpaka watu hawakuelewi. Unaona kabisa kweli mipango iko kwako, lakini hata mahusiano jamani, waashiruhuna bil ma'ruf, mkae na wanawake kwa nini? Kwa wema. Wema huu usimwishie mke mpaka familia yake wema. Haya, utakuwa na amani? Wenzako wanakuona mume wako ana hela lakini usaidii chochote, wanakutoa akili. Kweli wewe sio wajibu wako, lakini kibinadamu inauma yumi. Lengo la tano la ndoa ni nini? Haya, mwanamume msiri. Kuna wanaume mpaka wanakufa pesa zao zimeishia kwa marafiki. Yapo hayapo hayo? Haya, utakuwa na amani na hela zake. Lengo la sita la ndoa ni mapenzi, si ndivyo hivyo? Mwanamume ana hela lakini mapenzi na wewe, kila ukimsogelea mbusu, sogea gari yangu imenoki. Yuko bize kuchati na magari na miradi yake ya biashara. Ndani pale mke umekaa kama katuni tu, unasubiri kufa. Pole dada. Inshallah mwisho nitamalizia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya 'alal falah.